Unajua sisi binadamu ni watu wa tofauti sana. Kuna watu tunaishi ukiwa na kitu hata kidogo tu unataka kila mtu ajue kama una kitu. Unaona bwana? Mimi kwenye maisha yangu ninavyoishi nachukia sana mtu mwenye kujiona, kwa sababu mimi siishi hivyo. Na mikakati ya maisha yangu ni kwamba mtu kama kitu hukiwezi, niambie Mwakinyo hichi kitu siwezi kukusaidia, usinitie tumaini nikakusumbua alafu baadaye iwe haiwezekani. Bwana mimi nilikuwa na shida na 100,000 bro. Sababu bwana Mwakinyo mimi sina. Nicheki saa 10 mara upokee simu kile kitu mimi sitaki. Ndio washikaji zangu wote naishi hivyo. Iweze kuwa system ile ambayo itafanya wana michezo Tanzania wanyanyuke na baadaye tusife tukawa tuna rekodi kubwa tumezifanya katika nchi, alafu baadaye unaitwa bungeni unachangiwa milioni 3 wakati nchi umetengeneza heshima kubwa. Ile sio sawa. Inabidi watu waachane na boxing washike maisha mengine, lakini tayari wana nguvu ya kufanya vitu vingine. Sababu wakati mwingine nafanya vitu kinyume na matakwa yangu, lakini ni kusababisha tu boxing ya Tanzania isimame kwenye mstari, kwa sababu mimi nimeanzia chini. Kwa hiyo najua watu wa chini wanabinywa kiasi gani, najua changamoto zikoje kule jikoni. Kwa hiyo najaribu kutengeneza mazingira ambayo yako ndani ya uwezo wangu bila kutumia nguvu, ili kuwafungua watu na waweze kusaidia na michezo mingine. Na jambo alisema rais ndio linakuwa na uzito zaidi, kwa sababu yeye ni tuseme ni kama ni baba wa familia moja na wote ni watoto wake. Hapaswi kuangalia watu wa muziki peke yake, hapaswi kuangalia Bongo Movie peke yake. Hii yote ni michezo ambayo iko ndani ya nyumba yake. Takuwa watu wote washike, kwa sababu wote wanamtangaza katika nchi yake. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Watanzania wote, nashukuru support ya familia yangu, nashukuru support za watu wote.
Nadhani hiki ambacho kinaendelea kutokea kwenye safari yako ya boxing binafsi mpaka sasa hivi unajisikiaje? Lakini
Mpira ni mchezo ambao watu wengi wanapitia kwa sababu athari zake ni chache kuliko ngumi. Unajua mtu ukimwambia utumie, unajua wazazi wanakuwa kama hivyo. Lakini nimewahi kupita kwenye mpira, japo sikuwahi kuwa mchezaji mzuri. Lakini utoto ule nimegusa gusa. Lakini pia naona watu wengi wanacheza mpira na wanasupport sehemu yangu ya maisha, washikaji wa kitaa, na mimi pia natamani Mwenyezi Mungu kadri atakavyoniwezesha ni support. Tangu nilipoanzia mpaka sasa nimejaribu kushika watu nilioweza kuwashika kwa nafasi yangu, kuwasogeza. Sitaki kuwataja majina ni wakina nani na nimewasaidia katika nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema unapomsaidia mtu atakulipa yeye, kwa sababu yule unachomsaidia atakula na watoto wake, atalisha familia yake, ile inatosha. Sio mpaka kwambia asante, sio mpaka kwambie bwana nashukuru, au kila anapokuona kubusu miguu kwa sababu umemsaidia, ile sio sawa.
Sawa, Hassan Mwakinyo tukimuuliza kwamba kilichomfanya awe na mapenzi na klabu ya Simba Sports Club ni kipi? Yaani ni kipi ambacho kimekufanya uipende Simba Sports Club?
Inapendwa kwa sababu nakosa sababu nyingi za kiufundi, lakini inakufanya uipende, inakuhamasisha uonyeshe mapenzi, kwa sababu ni timu ya watu inapendwa. Japo kuna wakati nakuwa naangalia mchezo mzuri, lakini kuna wakati nabaki mapenzi, kwa sababu karibia watu wangu wote wa karibu yangu yani wanakuwa wako pale. Kwa hiyo nakosa ni kukwepa kwamba bwana leo siendi kucheki boli, sema hamna nini, nikija huyu akinishika nitaenda, nikimkosa huyu huku nitaenda hivi.
Sababu
Ndio moja kati ya sababu, nyingine siwezi kuzieleza, lakini hiyo ni moja ya kuna watu unajua ingefika wataninunia huko Tanga, ndio maana sitaki kuongea.
Tanga tunataka tu wa Simba Sports, tunajua kule nyumbani tuna timu ya nyumbani na timu zingine.
Yaani au wa Simba nitakuwataja, kuna watu wataninunia maskani kule, kwa nini nimetaja wachezaji wa Simba kwenye interview? Sasa ni watu ambao wanaheshimu, kwa hiyo ndio maana bora uhusiano wetu ubaki vile vile tu. Maana utakuwa umeshinda mkanda alafu umefika pale mtu akupatilizi kisa umetaja mchezaji wa Simba, basi ibaki tu kwa ni timu yangu basi.
Mtu wa karibu sana ambaye amekuwa pia akionyesha moyo wa kusupport safari yako ni Mwana FA kutoka home kabisa pia brother. Uhusiano wa Mwakinyo na Mwana FA mbali na kutokea sehemu moja Tanga kule, kuna mazingira yote ambayo amefanya pia kuwa watu wa karibu sana?
Bro, kusema la kweli hakuna mazingira isipokuwa ni mapenzi tu, kwa sababu unajua sisi binadamu ni watu wa tofauti sana. Kuna watu tunaishi ukiwa na kitu hata kidogo tu unataka kila mtu ajue kama una kitu. Unaona bwana? Mimi kwenye maisha yangu ninavyoishi nachukia sana mtu mwenye kujiona, kwa sababu mimi siishi hivyo. Na mikakati ya maisha yangu ni kwamba mtu kama kitu hukiwezi, niambie Mwakinyo hichi kitu siwezi kukusaidia, usinitie tumaini nikakusumbua alafu baadaye iwe haiwezekani. Bwana mimi nilikuwa na shida na 100,000 bro. Sababu bwana Mwakinyo mimi sina. Nicheki saa 10 mara upokee simu kile kitu mimi sitaki. Ndio washikaji zangu wote naishi hivyo. Kwa hiyo hata mimi kudanganya mtu pia sipendi. Ndio maana mtu akiniambia bwana bro nataka kunisaidia kitu fulani, bwana sikiza, kuna mpango mimi nilikuwa nautegemea ni urekebishe. Mungu akiwa amekuafikisha hiyo ndio riziki yako utapata, lakini sikuahidi. Naomba usinipigie simu mpaka huo wakati ukifika, nitakaposhika mimi nitakurudia. Ndio huwa anafanya hivyo, kila kitu na kikawa. Sasa FA amekuwa ni mmoja wa watu ambao anaishi katika zile mila za maisha yangu mimi, anapita njia za moyo wangu kwa sababu ana kitu, lakini haishi kama ana kitu. Yani yuko simple, anakuja maskani, anakaa na watu, watu wanamshangaa na nini, anafanya vitu vikubwa, sio mtu wa kujitangaza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimoja kimenifanya nitamani kuvutiwa na yeye kwa ukaribu zaidi, ukiachia ule unyumbani, ushikaji, ukaka na nini, lakini pia discipline aliyokuwa nayo kutokana na maisha. Haishi kama yeye anacho. Unajua yeye mwenyewe anasema ukiwa una kitu jaribu kuwa inspire watu, lakini usifanye sisi tunasema usitake kuwapiga watu magongo, nafanya ili waone, unaumiza watu vitu vya ndani, tunasema ile sio sawa.